Limeanguka, limeua watu karibu 20. Ila ni kukosekana kwa utawala bora. Wale watu wameuawa na serikali, wale watu wameuawa na mkoa wa Dar es Salaam, wale watu wameuawa na manispaa ya Ilala, wale watu wameuawa na afisa mipango miji. Ndio maana nchi zilizoendelea, injinia hakitoa kibali cha ujenzi wa nyumba, halmashauri ikakithibitisha hiyo nyumba ikaja ikapata ajali ambayo sababu yake ni masuala ya kiufundi, yule injinia na yule halmashauri anapata kesi ya mauaji kwa sababu wameua kwa uzembe. Wamejenga ghorofa, nasikia wakaenda kuongeza basement, wanachimba ndani kuongeza room chini basement, wakatikisa pillars, watu wameingia, watu wanakusanyana, jengo limeua watu. Rais anakwenda pale anatoa salamu za rambirambi na kumwelekeza waziri mkuu wagharamikie majeneza. Maombi yangu mimi peoples, haya mambo ili saa ingine yapate kipaumbele cha fikra. Mle alitakiwa awemo mtoto wa Majaliwa, awemo Ridhiwani Kikwete, awemo na Abduli Samia mle, ndio angeelewa hii lugha anayoisema. Sasa nyie mnaosema mimi utawala bora haunihusu, unahusu wanasiasa. Kukosekana kwa utawala bora kutakukuta mahali popote. Wale walioangukiwa na ghorofa hawakuwa kwenye maandamano, walikuwa kazini, lakini vibali vimetolewa kiuni, watu wamekufa barabarani huko. Mtoto wako anatoka shule, hakuna uzingatiaji wa sheria na kanuni kwa madereva wa pikipiki kama nilivyowaambia, hakuna dereva. Ukichukua madereva pikipiki 190 hawana leseni, hawafundishwi alama za barabarani. Mimi niliona mfano nilipokuwa Canada, nilienda kutafuta leseni, nikawaambia nimeendesha gari kwa miaka 20, hamwezi kunipa leseni ya kuanza mwanzo. Wakasema leseni yako haitambuliki na ilikuwa ime expire. Nikaulizia utaratibu mpaka nije nipewe leseni ya kupita barabarani, ingenichukua miaka mitatu minne. Nikapambana, nikapeleka leseni, nikaelezea nilivyofika pale, wakachukua leseni yangu, wakaniambia utaanza na kitu kinaitwa knowledge test, usome kwanza alama za barabarani na maana yake, baadaye unaenda barabarani kufanyiwa test. Unaweza ukafanyiwa testi mara 5 ukakosa mtihani, ukishafanikiwa ndio unapewa leseni. Hapa mimi leo naweza nikaenda benki nikachukua pesa nikaenda kununua pikipiki nikapaki hapo Shoprite hapo tena, kwa vile mimi ni Lema mbunge wenu, ukaona kama mimi ni komando na kuingiza kwenye fuso, nachukua maisha yako. Kwa maana yake unapocompromise masuala ya utawala bora, nyie wote hamtakuwa salama. Jana nimekutana na ambulance. Tanzania nchi ya vichekesho kweli. Hiyo ambulance huku barabarani inataka kugonga watu, alafu ikifika hospitali hakuna dawa na daktari hayupo.